Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, tupo bado katika mwendelezo wetu tukiwa na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Bardhia, na bila ya kupoteza muda, naam Sheikh, ni ipi dalili ya uchamungu? Naam.
Dalili za uchamungu zipo nyingi sana, lakini mojawapo ambayo ni kubwa sana, dalili ya uchamungu ni mtu kuwapenda watu.
Tayib. Naam. Tayib.
Ukimwona mtu anawapenda watu kama anavyoipenda nafsi yake, basi huyu ana dalili za uchamungu.
Tayib.
Maana Mtume anatuambia ahibba linnas ma tuhibbu linafsik, penda watu kama yale ambayo unayapenda kwenye nafsi yako.
Naam, vipi? Allahumma salli wa sallam. Naam. Tayib.
Wewe ukiliona jitu halina sifa ya kupenda penda watu na wanamkera tu watu, yeye hawezi kukaa na mtu yeyote, havumilii vituko vya watu.
Naam. Tayib. Naam. Tayib.
Manake binadamu sisi hatuko wakamilifu.
Hakika.
Alkamalu lillah, aliyekamilika Mwenyezi Mungu.
Naam. Tayib.
Sasa mcha Mungu hachagui mtu wa kuishi naye, anaweza kuishi na mtu wa aina yoyote mradi tu hajavuka mipaka katika amri za Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar. Tayib.
Umeelewa? Na akivuka mipaka atachukia matendo, lakini hamchukii yule mtu, na utafanya njia ya kuweza kumrejesha yule mtu katika twaha.
Allah. Tayib.
Ila mwanga huyo hamna haja kukaa naye.
Ala.
Mchawi, hasidi huyu mchukie tu.
Allah akbar.
Lakini visa vya kawaida, vituko vya kawaida, basi hii ni dalili ya uchamungu.
Tayib.
Kama utaweza kukaa mtu na ukastahamili vituko vya familia, vituko vya ndugu, vituko vya rafiki, alafu ukakaa nao ukastahamili vituko vyao, basi wewe una dalili ya uchamungu.
Naam. Tayib.
Lakini mtu mwenye kujitenga, mbinafsi, kujiweka peke yake, hawezi kuwa mchamungu.
Naam. Tayib, asante. Ama kwa hakika ni kweli inshallah.